Info Channel. Subscribe now.
Watu ambao tulikuwa tunazungumza ile picha ambayo ameizungumzia mwenyewe. Hebu tuwe imeleta picha ya Tessy Chocolate.
Sesi. Tessy, eh.
Ile picha imeleta shida kidogo mjini. Hebu endelea kujeka, tueleza kwa upande wake. Wewe unasemaje?
Mi naona kwangu ni kawaida ile picha, kwa sababu kuna picha zingine zinapigwa ni zaidi ya hizo. Imeleta shida kwa sababu watu hawajawahi kumzoea Tessy katika mazingira yale, unajua eh? Kwa hiyo kile kitu kimetokea, alitoa idea yeye, ilikuwa ni tofauti kidogo na ile, mimi ndo nikamshawishi akae katika mazingira yale, na kiukweli ile picha imependwa na watu wengi. Hata diss zimetokea, lakini ni kwa uchache, unajua katika yale mazingira ya kuonyesha kwamba ipo katika mazingira ambayo sio maadili ya Kitanzania, lakini ile ni art. Unajua art, la ya art ukifanya watu waizungumzie, hapo ndo unakuwa umeumiza kichwa. Unaona? Na sio kwamba eti pale yupo katika mazingira machafu zaidi kwa sababu amevaa nguo, lakini tu unajua yule ana maumbile makubwa. Kwa hiyo kuonekana vile inakuwa ni
Wewe katika kupiga picha siku hiyo ilikuwaje? Kulikuwa na shida sana ama mambo ushazoea?
haikunipa shida. Mimi nishazoea hizo kazi kwa sababu kuna zingine zina changamoto zaidi ya hizo. Hiyo
Umepiga picha nani na nani ambayo ilikuwa changamoto zaidi?
siwezi kuwataja
Picha ya Sanchoka nadhani. Piga wewe ile ambayo ilikuwa makumbusho nadhani.
Sanchoka ni mtu ambaye nimeanza naye mimi. Watu hamjamjua, Watanzania
Ndio ulikuwa unapiga picha sasa.
mimi ndo nimeanza naye kufanya kazi. Yule ndo mtu wangu ambaye mimi tulikuwa tunafanya naye kazi.
Hebu tueleze watu walikuwa wanachukuliaje? Wewe Sanchoka kaposti, alafu naona posti. Mara hapo una posti picha moja alafu unakwepa.
Hamna, nilikuwa ni moja ya kazi pia na changamoto ndo hizo.
Palikuwa na mazingira magumu kiasi gani wanawake kukaa kwenye mapozi yale na picha wanazozitaka?
Kwa upande wao ni rahisi kwa sababu mimi nawatengenezeaga mazingira ya wao kunizoea mimi kuona kwamba hiki kitu ni cha kawaida. Unajua? Kwa upande wangu mimi huwa na focus sana kwenye kazi asilimia kubwa. Ndio maana inaniepusha sana na hizi mambo. Ningekuwa mimi nina tabia zile za kudeal na hao watu, nadhani hata kazi yangu hapa leo ni
Director wengi wanasemekana kwamba lazima wanaruka nao watu na picha mapozi kama hayo, kweli mwamba unaweza ukaacha mziki.
siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu sijalifuatilia hilo kwa upande wao, ila kwa upande wangu mimi kidogo hilo halipo. Ndio maana unaona wanazidi kufanya kazi na mimi. Hata waume zao wao wenyewe wanajua kwamba akina naenda kufanya kazi na Bernard, sawa fresh.
Nani umepiga, ukiacha mbali hizi mbili tatu zilizozitaja, wengine ni nani na nani ambao umepiga nao picha, umewapiga picha, fanya nao kazi,
Picha za hivyo watu ndio fanya nao kazi. Za design hiyo au za tofauti. Watu nimefanya nao kazi wengi wengi sana. I mean karibia tasnia nzima ya photo ya wasanii wa Tanzania na watu wa kawaida.
kina nani kabisa wewe official kama ndo wao kama wao na lebo nyingine kubwa hivi uwe kama hivyo wakina Lukamba nini, ama wewe unajichanganya tu kwa
Mimi nilianza, labda nikupe story yangu fupi kidogo. Mimi nimeanza kufanya kazi WCB kabla ya Lukamba hajaingia. Mimi nimefanya kazi WCB na Kiface kipindi hicho, lakini nilikuwa nafanya kazi na official Harmonize.
kifesi
Baada ya pale niliacha kidogo, nikaona kama mimi kwangu mimi sijaridhika. Mimi
ni masuala malipo nini nini?
sio malipo tu, kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji nipate more changamoto, yani changamoto ziwe nyingi. Kufanya kazi na mtu mmoja haikupi sana changamoto. Simsemei vibaya Lukamba kwa sababu sijui kwa upande wangu, ila ilikuwa ni nafsi yangu mimi na mawazo yangu. Kwa hiyo niliona kama changamoto haitakuwa kubwa kufanya kazi na mtu mmoja kwa sababu unakuwa umeshamzoea sana. Kwa hiyo hamna changamoto. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kufanya kazi nyingi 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 tofauti. Na kingine kuhusu Lukamba, Lukamba ni mtu wangu najua. Ndio maana hata hapa nimekuja kwenye hii issue ya shemeji. Lukamba ni mtu wangu sababu nimesoma naye chuo kimoja cha photography. Tumesoma pamoja, tunafahamiana vizuri sana. Kwa hiyo hilo halina shaka.
Hakuna msanii wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi deal ikija unakataa kama mtu mmoja.
Ikiwa ni ya official, unless otherwise labda kwa sasa hivi iwe ni hela ambayo mimi itaweza ikanikizi, yani iwe zaidi ya ile ambayo mimi naipata. Sasa hapo inakuwa ni ngumu. Hiyo ni ngumu, labda tukikubaliana ikiwa hivyo sawa. Ila mimi nahitaji kuwa more, yani more. Hapa mimi sihitaji niwe hapa, nahitaji kufika mbali zaidi. Hayo ndio malengo.
Jitihada hizo vipi? Maana tunaona sasa uko hapa hapa unapiga picha tu dada kiuni nini umemaliza hiyo.
Hamna, hiyo ni mipango ambayo mimi ninayo. Nimepanga, ni mipango iko mingi, iko mbele, inazidi kusogea. Mimi najiona napanda hatua, ila siwezi kuzisema, nahitaji watu wazione. Sababu siwezi kuahidi watu kitu ambacho wao hawakioni. Kwa hiyo nahitaji watu wanione. Mimi na mikakati mingi sana ambayo siwezi kuizungumzia, ipo kwenye maelewano, maongezi.
Wanasema unapiga picha upate hela ya kununua nguo. Hii kauli unaisemaje?
Mimi sipigi picha.
Sipigi picha kwa sababu kitu kimoja ni kwamba sheria ya modo anasema modo ana alafu photographer. Kwa hiyo mimi sipigi picha. Kwa hiyo mimi napiga picha za aina tofauti tofauti. Napiga picha za matangazo, napiga picha za fashion, napiga picha za wedding, napiga picha za aina tofauti.
Picha kama hizo zenye ukaribia utupu kabisa. Na shemeji sasa vipi, anasemaje kazi yako wewe na mpenzi wako ama girlfriend wako ama mke wako inakuwaje?
Ana shida kabisa, ananiamini 100%. Ananiamini kabisa.
Unaenda naye ama kila
Yeah, ananiamini.
Anakuja saa nyingine kwa location.
Anakuja anaona, anajua kabisa mwanangu niko napiga kazi, hana shida.
Umefanya kazi na Vera Sidika nakumbuka nadhani.
Yeah.
Ilikuwaje?
Nimefanya kazi na Vera Sidika, haikuwa shida. Ndio maana nakwambia mimi ndio maana nakwambia hivyo vitu ni vya kawaida. Unajua, ngoja nikwambie kitu.
kuna ugumu saa nyingine.
No, ngoja. Ngoja niwaambie ukweli. Ngoja niwaambie ukweli. Unajua ukweli ni huo. Ukiangalia kwa umri wangu mimi ni wale vijana ambao wako hatari hatari, wako moto moto. Sasa kuepuka hichi kitu inahitaji akili ya ziada. Yaani ni uwe na akili ya ziada sana. Sasa kama nyie mnavyoniuliza mnaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani eh? Lakini ndio hivyo, inawezekana. Mimi nawaambia swali, nawapa swali moja kwamba je, ningekuwa nafanya hicho kitu unahisi tungekuwa na hiyo ukali?
Si kwa watu wote, yani kwa baadhi pengine ndio unafanya.
Hapana, sio kweli. Yaani lazima mngejua.
Moyo upende vitu vyote.
Kwa tasnia Tanzania ilivyo, ukifanya kitu na mtu mmoja itajulikana. Yaani watu wote lazima wasimuliane. Yaani hiyo mngesikia tu, lakini haikuwahi kutokea.
Unawakaribisha mabongo movie, maceleb wengine waje tu wafanye kazi na wewe.
Hamna shida. Yaani wafanye kazi na mimi, mimi sina shida na wawe comfortable.
Nani ungependa ungefanya naye? Dada gani ungepiga naye, ungempiga, ungemfanyia kazi yeye na hujafanya naye kazi?
Kwa hapa Bongo au kwa hapa Bongo?
Mabongo.
Dada ambaye nina shida naye sana nimpige picha hapa Bongo.
Mweke mapozi.
Niweke mapozi. Kiukweli mimi wote nimefanya nao kazi, wenye dream nao nimefanya nao kazi. Maybe sijafikiria.
Nani?
Sijafikiria.
Hujafikiria.
Wote I mean nimeshafanya nao kazi. Wote.
Nje nje nje.
Kwa nje Rihanna yule Rihanna namtamani yule.
Yes. Hizo tamaa zako si za kupiga picha. Semeni. Nakubali.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.